Mheshimiwa Rais Mama Samia, inasemekana unahusika na kifo cha Magufuli. Tangia Magufuli amefariki, kitu gani ambacho umekifanya kama sio ni kukopa tu? Magufuli mbona alikuwa akopi hela? Mbona kila siku unakopa, unakopa? Utauza nchi hiyo mama, nchi utaiuza kwa mikopo. Hakuna Mtanzania anayekupenda mama, bora uachie kiti.
Unapoambiwa jambo liamini kwa asilimia 30 na 40. Zilizobaki fanya utafiti ulithibitishe ndio useme.
Mheshimiwa Rais Mama Samia, usijitetee hata kidogo. Kila kitu kiko wazi na kama uchunguzi ulishafanyika, sema tu Watanzania tumenyamaza, tumeamua kukaa kimya, tuone jinsi unavyoongoza. Ila uongozi wako unaenda tofauti.
Tena nasikitika kusema wanaume ndio wambea zaidi kuliko wanawake.
Mama, tunakwambia ukweli, unasema sisi ni wambea, si ndio? Maana sisi wambea, maana mama umeamua kututukana, umeamua kutudhalilisha, si ndio? Ngoja nikusikilizishe hii audio uisikilize. Nakupa hii audio usikilize kwanza hapo, usikilize hii audio, usikilize Watanzania wanasema nini kuhusu wewe mama. Sikiliza hii audio.
Lakini kama ulikuwa makamu wa rais marehemu John Joseph Pombe Magufuli, ulikuwa unamuona anavyotupanga vizuri, anatuweka. Leo hii ametangulia mbele za haki, unamuona yeye alifanya makosa, wewe umekuja kufanya haki. Mwenyezi Mungu akurehemu, tuzidi kukuona huko mbeleni mpaka 2025. Patakuwaje?
Tutakutana naye.
Tutakutana naye. Wewe hana uchungu, Mama Samia hana uchungu kwa sababu hana kula zetu. Ila aliyokuwa na kula zetu leo ndio ana uchungu. Asingekuja kuniweka juu ya sinki la choo. Magufuli nimempigia mimi kula, Mama Samia sijampigia kula.